Unaendeleaje mdau wa afya? Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya kutoka NSAMBO Healthcare. Na mada yetu ya leo ni umuhimu wa kutumia virutubisho. Utafahamu na kujua nini maana ya kirutubisho, vina faida gani katika mwili wa binadamu na kadhalika. Nipo na Dr. Boaz Mkumbo, ni daktari wa magonjwa ya binadamu na mganga mfawidhi NSAMBO Healthcare. Mimi naitwa Suleiman Dilunga, ungana nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Karibu sana Dr. Boaz.
Asante sana.
Kabla hatujaingia katika mada yetu husika, kwanza tungependa kufahamu, jamii inafahamu kuwa kuna dawa na si kirutubisho.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kirutubisho kimekuja kwa maana gani? Nini dhamira yake na kina ufanyaji kazi upi katika mwili wa binadamu? Kwa hiyo tungependa kufahamu maana ya kirutubisho. Kirutubisho ni nini?
Tunapozungumzia kirutubisho tunamaanisha ni viinilishe ambavyo tunavipata katika vyakula ambavyo tunakula kila siku ambavyo vinasaidia katika kufanya mwili wako uwe na afya njema. Ndio maana ya kirutubisho. Lakini sasa virutubisho hivi unaweza ukavipata kutoka kwenye vyakula tunavyokula, lakini unaweza ukavipata pia katika mfumo wa vidonge ambavyo vimetengenezwa kwa lengo la kwenda kumpatia kitu fulani mtu ambaye anapungukiwa hicho kitu. Kwa hiyo unaweza ukapata virutubisho kutoka kwenye vyakula ambavyo tunakula kila siku.
Ndio.
Umekula mayai, umekula nyama, umekula samaki, umekula matunda, umekula mboga za majani, unaweza ukapata virutubisho. Lakini pia unaweza ukapata virutubisho kutoka katika vidonge vilivyotengenezwa kwa dhamira ya kwamba kama umepungukiwa kitu fulani na ukapata matatizo ya kiafya, basi ukipatiwa hicho kitu utaenda kutatua lile tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kawaida binadamu anashauriwa kuwa anapata virutubisho katika kiwango fulani. Kwa hiyo inapotokea mfumo wako wa lishe au magonjwa ulionayo yanakukausha hivyo virutubisho, hali itakayotokea ni kwamba utaingia katika mazingira ya kuumwa magonjwa fulani ndani ya mwili wako. Ndipo sasa inakuja faida ya kutumia virutubisho fulani, vitu vilivyotengenezwa katika mfumo wa vidonge kwa lengo la kwenda kumrutubisha mtu kitu ambacho anapungukiwa ili kutatua tatizo linalomsumbua.
Ndio. Tungependa utufafanulie zaidi kwa sababu watu wengi wanavyoona vidonge, wanavyoona unga unga, wanavyoona maji huwa wanaashumu kuwa ni dawa.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini virutubisho vimegawanyika katika mfumo wa unga, katika mfumo wa vidonge na katika mfumo wa maji wakati lengo ni kuwa ni kirutubisho?
Mm. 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 Kila mtu anaweza akaamua kupata virutubisho katika mfumo gani. Lakini wengi unakuta wanaogopa vitu ambavyo vinaonekana katika mfumo wa vidonge. Lakini haina maana ya kwamba virutubisho ni dawa.
Ndio.
Dawa namaanisha ni zile dawa kama dawa za kemikali, amoxicillin, labda hizi dawa zingine ambazo zinatibu labda UTI, zinatibu typhoid au zinazotibu kisukari. Hizi sio dawa, hivi ni chakula ambacho kimetengenezwa katika mfumo wa vidonge, lakini pia kinaweza kikatengenezwa katika mfumo wa maji, lakini pia kinaweza kikatengenezwa katika mfumo wa unga. Kwa hiyo inategemea tu wewe unajisikia kupata kirutubisho hicho ambacho umepungukiwa katika mfumo gani. Ndio maana kuna vitamini D za kuchanganya kwenye maji, ndio maana kuna vitamini C za kuchanganya kwenye maji, ndio maana kuna collagen vidonge, kuna collagen unga.
Ndio.
Vyovyote utakavyotaka, lengo tu uingize vitu ambavyo unapungukiwa mwilini.
Sawa sawa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hii imetokana na teknolojia kuendelea. Maana ilikuwa kuna uwezo wa kuchukua chakula, ukala majani ya maboga ukatumia, lakini kutokana na teknolojia ndio maana vimetengenezwa vitu kama hivi.
Yes. Yes. Yes.
Sasa kwa nini mtu atumie kirutubisho wakati ulisema kwamba hata chakula kinaweza kikamsaidia yeye akapata hivyo vitamini ambazo vinapatikana katika virutubisho hivi?
Mm.
Ubora upi upo kwenye kirutubisho mpaka mtu ikamfanya asitumie hicho chakula ambacho kitakachomsaidia kupata hivi vitamin na baadaye akafikia stage ya kutumia kirutubisho?
Bwana Dilunga, ni kwamba siku zote kipato chetu hakiwezi kuruhusu kula vyakula katika kiwango fulani.
Ndio.
Kwa mfano labda mtu anaweza akaamka asubuhi, akaamka na chapati moja na chai, ambayo ameweka sukari pale, hajala virutubisho vyovyote ambavyo vinasaidia mwili kwa kiwango kikubwa.
Mm. Ndio.
Lakini atakaakaa kidogo, mida saa 4 saa 5 atakula mandazi, atakutana na soda, atakunywa. Hivyo vyote havina virutubisho, havina utajiri mkubwa wa virutubisho.
Mm.
Mchana ikifika atakula ugali na nyama choma finyango mbili tatu, umeona, ugali mkubwa na mboga za majani au na tudagaa pembeni, umeona.
Ndio. Eh. Mm.
Ikifika saa 9 saa ngapi atajitahidi tena kunywa soda au atatafuna miogo au muhindi wa kuchoma. Ikifika jioni atakula wali labda na dagaa au na maharage. Kwa hiyo mzunguko huo, endapo mtu akiishi maisha yale kwa miaka 3, miaka 5, miaka 10, matokeo yake ni kwamba utapungukiwa virutubisho ndani ya mwili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tamaduni, malezi, mfumo wetu wa lishe na kipato tulichonacho, inajikuta ya kwamba tunapungukiwa virutubisho. Yaani kuna kitu ambacho huwa tunaita kitaalamu mahitaji ya uingizaji ya virutubisho fulani kila siku.
Ndio.
Kwamba wewe unashauriwa daily requirement yako ya vitamin C, vitamin D, vitamin A, calcium, magnesium ni kiwango fulani. Lakini wewe kila siku unakula vyakula au mpangilio wako wa lishe ambao unakupa virutubisho chini ya kiwango.
Ndio.
Kwa hiyo tatizo hilo linaweza likakufanya ukapungukiwa virutubisho. Lakini kitu kingine, mbali na mfumo na muundo wa sahani ambao tunakula kila siku ambavyo unasababisha kupungukiwa na virutubisho, kitu kingine ni kwamba kuna magonjwa ambayo yanatukausha virutubisho.
Mm. Ndio, ndio.
Yes, kuna magonjwa ambayo yanatukausha virutubisho. Mfano, unapokuwa na majanga mengi ya moto, maana yake ni kwamba magari ya zimamoto yatatumika sana kwenda kuzima ule moto.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kuna uhatari magari ya zimamoto yakamaliza maji.
Yeah.
Kwa hiyo magari ya zimamoto yanapomaliza maji, maana yake majanga ya moto yameongezeka. Si ndio hivyo?
Imeongezeka, ndio. Yeah.
Sio kwamba magari hayajazwi maji, yanajazwa maji, lakini zimamoto inachoface ni kwamba majanga ya moto yameongezeka.
Mm. Mm.
Hivyo hivyo unaweza kuwa unakula vyakula toshelevu, lakini ndani kuna magonjwa ambayo yanafanya vile virutubisho vitumike kwa spidi sana.
Ndio.
Kwa mfano, vitamini D ni vitamini ambayo huwa inanasa sumu mwilini.
Mm.
Kwa kama unakula vyakula ambavyo vina sumu nyingi, kuna uhatari mkubwa ya kupungukiwa vitamini D.
Ndio.
Kama unavuta sigara, unakula vyakula vya kukaanga sana, lazima utapungukiwa vinasa sumu mwilini ambao tunaviita natural antioxidants.
Ndio.
Kwa hiyo ndipo hapo kuna kuja umuhimu sasa wa kutumia virutubisho. Lengo ni kwenda kutatua tatizo lililosababishwa na mfumo wako wa lishe. Lengo ni kwenda kutatua tatizo lililosababishwa na magonjwa yanayokukausha virutubisho katika mwili. Kwa mfano, unapokuwa na kisukari, sukari inapokuwa juu, unakuwa unakojoa sana virutubisho ambao tunaviita water soluble vitamins.
Mm.
Kwa hiyo utakojoa sana vitamin C, utakojoa sana B vitamins, utakuwa unazipoteza sana.
Mm.
Kwa hiyo mgonjwa wa kisukari kinga yake ya mwili inashuka, vidonda vinakuwa haviponi, mwili kuwaka moto, kwa sababu amepoteza virutubisho vingi kupitia mkojo.
Ndio. Ndio.
Sio tu anapoteza hizo vitamins ambazo nimezitaja, anapoteza pia na madini. Ndio maana mwili unakuwa dhoofu.
Mm.
Kumbuka vitamins na madini ndo booster ya mwili. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutumia virutubisho.
Ndio. Sawa sawa. Tuanzie kwa mgonjwa. Ni steji gani ambayo mgonjwa akifika sasa anaweza akatumia virutubisho?
Matumizi ya virutubisho huwa inategemea na vigezo vikuu viwili.
Ndio.
Kama nilivyotangulia kusema.
Mm.
Si kila mtu anahitajika kutumia virutubisho.
Ndio.
Lakini si kila mtu anaweza kukidhi mahitaji ya mwili kuingiza virutubisho katika kiwango toshelevu ili uweze kuwa na afya njema.
Ndio.
Kwa hiyo lazima sasa unatakiwa uwe na mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba mwili wako unapatiwa virutubisho toshelevu katika kiwango kinachotakiwa kila siku.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaweza akawa anatumia virutubisho kwa lengo tu la nyongeza katika vyakula anavyokula.
Mm.
Kwa kama mtu anataka mwili wake upate virutubisho toshelevu na awe na afya njema, cha kwanza ajue kuunda sahani vizuri inayokidhi mahitaji ya mwili ya kila siku, ambacho tumekuwa tukifanya kila siku katika programu yetu ya Sayansi ya Mapishi, kwamba tunawapangia watu mfumo wa sahani Sahani hiyo ina virutubisho toshelevu kumpa mlo kamili.
Mm. Ndio. Ndio.
Mlo kamili ni mlo ambao unakupa virutubisho toshelevu kulingana na mahitaji ya mwili. Lakini mbali na hivyo, kuna mtu ambaye anaweza akaa anakumbana na tatizo ambalo amelipata kabla hajaanza matibabu yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tatizo hilo tunalitatuaje sasa? Mbali na diet anayoifanya au mbali na mfumo wa lishe anayofanya, anaweza akawa anakunywa virutubisho katika dozi ndogo kuongeza au kutajirisha diet yake.
Ndio.
Ndio maana hata katika kopo pameandikwa take one capsules daily with a glass of water.
Yeah.
Sawa, hapo kaandikwa may be taken as recommended by healthcare professional.
Professional.
Kumbe hii ni dozi ambayo ni kwa kawaida tu kwa mtu ambaye anataka kujiongezea virutubisho. Ndio maana hii sio dawa, huhitaji kuandikiwa na daktari.
Ndio.
Hii ni chakula, unaongeza virutubisho katika mwili wako.
Ndio.
Lakini kuna mtu ambaye anaumwa. Kwa hiyo kwa mtu anayeumwa atapewa dozi kwa mujibu wa vipimo vinasemaje.
Ndio.
Kwa hiyo daktari anaweza akasema, hapa pameandikwa kidonge kimoja kwa siku, lakini wewe unastahili vidonge fulani. Kwa lengo la virutubisho ni kuhakikisha kwamba daktari anaona kabisa kwamba huyu mgonjwa hapana, hatakiwi kunywa kidonge kimoja kwa siku. Ili niweze kufikia malengo fulani, anatakiwa kunywa vidonge hivi katika dozi hii, atafikia malengo fulani. Na hicho ndo tumekuwa tukifanya na tumeona maajabu makubwa sana.
Ndio, ndio. Kwa hiyo tunakuja kugundua kuwa kirutubisho kinamfaa mtu yoyote, mgonjwa na mtu ambaye si
Mtu yoyote, si lazima mtu asubirie kuumwa.
ndio.
Yes, lazima ujitajirishe virutubisho, kwa sababu kwa hali ya kawaida tu tunakutana na sumu nyingi. Hata hewa tunaovuta ni sumu tosha, dawa tunazosukutua ni sumu tosha, kila sehemu tunazongwa na sumu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namna gani ya kuweza kukaa mbali na hizo sumu? Tunavyokula hivi vyakula tunavyokula vina sumu nyingi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kama nilivyotangulia kusema, unaweza ukapungukiwa virutubisho kwa sababu vingi. Aidha unakula vyakula ambavyo vinazuia virutubisho visiingie mwilini, au unakula vyakula au unaishi mfumo ambao unahitaji virutubisho kwa wingi, yani vinakukausha virutubisho, au una magonjwa ambayo yanakupotezea virutubisho. Kwa hiyo sababu hizo zinanifanya niseme kwamba kila mtu anastahili kutumia virutubisho.
Sawa. Ndio, ndio. Kuna baadhi ya watu wanaumwa magonjwa mbalimbali, hasa magonjwa ya lishe, mfano kitambi na uzito mkubwa, kisukari, presha, mvurugiko wa homoni, ugumba na kadhalika. Je, katika watu wanaoumwa magonjwa hayo, wanapopatiwa hivi virutubisho, mtu anapewa kirutubisho kutokana na ugonjwa anaoumwa au anapewa kirutubisho tu ili mradi kimekuwa kirutubisho?
Kwa sababu tumesema virutubisho ni chakula kama vile unavyokula vyakula vingine, haina maana sasa unaweza tu ukajinywea.
Ndio.
Utakuwa unapoteza pesa. Ndio maana huwa nakutana na watu wamebeba virutubisho vingi hivi. Ambia hivi ni vingi sana, unapoteza muda tu na pesa. Jitahidi unywe hiki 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 kitakutatulia tatizo lako haraka, au hiki hiki hakihitajiki, wewe unatakiwa kutumia hiki hiki, ndo kina kusudio kubwa na tatizo lako la kiafya.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kufanyiwa pia uchunguzi kama ana magonjwa tayari yanayoendelea katika mwili wake.
Ndio.
Baada ya kufanyiwa uchunguzi, daktari ndo atamchagulia aina gani ya virutubisho ni salama kwake. Lakini pia virutubisho vinatofautiana na umri na umri.
Ndio.
Yes, mtoto mdogo ana virutubisho vyake, kijana wa kati ana virutubisho vyake, mzee ana virutubisho vyake. Nikikutana na mzee ambaye ana miaka 70, naona kabisa huyu mzee yuko hatarini kupata tatizo la kansa ya tezi dume, kupata hiki, kupata hiki, lazima ana shinikizo la damu, lazima ana kisukari, yule ana virutubisho vyake. Nikikutana na kijana yuko chini ya miaka 20, huyu najua anahitaji brain ambayo iko sharp, mwili ambao una nguvu, ana energy, halalamiki sehemu yoyote panauma, huyu na yeye ana virutubisho vyake. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ajue ni aina gani ya virutubisho ambavyo anatakiwa kutumia na nani wa kutatua, ni daktari. La sivyo atakuwa anapoteza pesa, na si tu pesa, na muda.
Ndio.
Kwa mfano,
Ndio.
mtu ana shinikizo la damu. Huyo mtu mwenye shinikizo la damu anataka kutumia virutubisho, Lakini hapo hapo ana tatizo la mifupa.
Mm.
Kwa hiyo akaamua yeye mwenyewe kwenda kujinunulia dawa.
Mm.
Akaenda kununua dawa labda calcium supplement.
Mm.
Madini haya ya calcium kwa lengo kwenda kuongeza nini? Kuongeza uimara wa mifupa.
Ndio.
Ataanza kutumia zile calcium supplement akiwa anasoma lebo inasemaje.
Mm.
Madini ya calcium unapokunywa yataingia katika mfumo wa chakula, yatafyonzwa, yataingia kwenye damu.
Ndio.
Kwenye damu maana yake inamaanisha kwenye mishipa ya damu.
Mm.
Sasa madini ya calcium yanapoingia kwenye mishipa ya damu, kunatakiwa kuwepo na kitu ambacho kitayatoa madini ya calcium kutoka kwenye mshipa kwenda sehemu ambapo yatakuwa ni sehemu salama kukaa.
Mm. Ndio.
Kwa mfano madini ya calcium tunatarajia yakahifadhiwe sehemu kama hakuna matumizi ya sasa.
Ndio.
Kama hakuna uhitaji wowote wa madini ya calcium kwenye mishipa ya damu, kwa calcium itatakiwa iende kwenye mifupa, iende kwenye meno.
Mm. Mm.
Sasa inapotokea kwamba wewe hauna kisafirisha calcium, kichukua calcium kutoka kwenye damu kiende kwenye mifupa, kiende kwenye meno, kinachotokea ni kwamba ile calcium inaweza ikarundikana kwenye mishipa ya damu na kusababisha mishipa yako ya damu isiwe inafunguka vizuri na kupitisha damu katika flow nzuri, tunaita blood vessel calcification.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo hali hiyo inaweza ikamhatarisha mtu kupata shinikizo la damu, hali hiyo inaweza ikamhatarisha mtu kupata kiharusi, hali hiyo inaweza ikamhatarisha mtu kupata shambulio la moyo.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujua kwamba hizi supplement mtu anapotumia atumie katika combination gani, katika muunganiko gani, ili kuweza kuleta matokeo chanya na sio hasi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuweza kuwasiliana na daktari, mkashauriana vizuri, mkawa na open discussion, mkajua ni aina gani ya supplement utumie kwa hali yako ulionayo ya kiafya.
Sawa sawa. Mm. Ndiyo, mfuatiliaji unayetufuatilia, mada yetu ya leo ni tamu kweli kweli, inahusiana na supplement. Kuna umuhimu mkubwa kabla hujaenda dukani au duka la dawa kununua supplement, kwanza ufike kwa daktari, ufanye vipimo, then daktari akuandikie ni supplement gani nzuri ya wewe kutumia. Tuhamie sasa katika supplement yetu hii ya Getfine ADK Vitamin. Supplement hii ina umuhimu gani katika mwili wa binadamu?
Hey. Hapa imeandikwa ADK vitamins.
Mm. Ndio.
Hii ni supplement, kwanza ni supplement mseto.
Ndio.
Ina maana unaua ndege wengi kwa jiwe moja, kwa sababu ina vitamini A, ina vitamini D na ina vitamini K.
E bwana. D. Ndio. K. Sawa sawa.
Na supplement hii imetengenezwa katika concentration kwenda kutatua matatizo ambayo mtu yanamsibu.
Mm. Mm.
Lakini nilivyosema inaua ndege wengi kwa jiwe moja.
Moja.
Hapa juu imesema kwamba inasaidia kulinda kinga ya mwili na kuongeza kinga ya mwili.
Mm. Ndio.
Unakumbuka wakati wa mlipuko wa corona, watu wengi ambao walikuwa wanalazwa sana hospitalini, tafiti zilikuwa zinaonyesha ni wale ambao walikuwa na kiwango cha chini cha vitamini D.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa sababu unapokuwa katika kiwango cha chini cha vitamini D, vitamini D ni kiimarisha kinga ya mwili.
Ndio. Mm.
Vitamini D ni kinasa sumu. Kwa hiyo mwili wako utakuwa katika msongo wa sumu, hali hiyo huleta subclinical inflammation, mzio sugu ndani ya mwili.
Mm.
Kwa hiyo kama una subclinical inflammation alafu ukapata new infection, ukapata maambukizi mapya, uhatari wa kushindwa kupumua vizuri na kulazwa unakuwa ni mkubwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo vitamin ADK supplement inasaidia kuboost kinga ya mwili.
Ndio. Ndio.
Lakini pia heart na bone hapa inasaidia moyo na mifupa.
Mm. Mm. Mifupa.
Sasa mifupa inasaidiaje?
Mm. Mm.
Vitamin D huwa inasaidia absorption of calcium, ufyonzaji wa madini ya calcium kutoka kwenye utumbo mwembamba.
Ndio.
Sasa yakishafyonzwa yale madini yanatakiwa yaende kwenye damu.
Mm.
Ikishafika kwenye damu lazima kuwepo na kiwezeshi ambacho kinawezesha haya madini ya calcium kutoka kwenye mishipa yako ya damu yaende, haya madini ya calcium yapelekwe sehemu ambayo yanakusudiwa.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kuna kitu kinaitwa vitamin K dependent protein.
Protein. Mm.
Hii ni protini ambayo huwa inasafirisha calcium kutoka kwenye mishipa ya damu kwenda sehemu ambapo inatakiwa ikahifadhiwe ili isilete madhara kwenye mishipa ya damu.
Mm. Mm.
Kwa hizi protein, kwa nini zinaitwa vitamin K dependent protein? Kwa sababu protini hizi haziwezi kufanya kazi mpaka ziwe activated na kitu.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa kumbe vitamin K ni vitamin ambayo huwa inasaidia kwenda kuelekeza protini ambazo zinasafirisha calcium ziweze kubeba madini ya calcium kutoka kwenye damu, kutoka kwenye mishipa ipeleke kwenye mifupa, ipeleke kwenye meno.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kumbe vitamin K inasaidia kusafisha mishipa ya damu.
Mm.
Mishipa ya damu iwe wazi, mishipa ya damu iweze kufunguka vizuri.
Mm.
Vitamin K inazuia mishipa ya damu kukakamaa na kushindwa kufunguka vizuri kwa sababu ya calcium kurundikana kwa wingi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo vitamin K inazuia mtu asipate kitu tunakiita arterial blood vessel calcification.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kumbe hapa utaweza kunufaika na vitu vingi.
Mm.
Utaweza kunufaika na kuboost kinga ya mwili, kufungua mishipa ya damu na moyo kupata nafuu katika kusafirisha damu sehemu mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Inasaidia pia kuimarisha mifupa. Lakini kuna vitamin A.
Mm. Mm.
Vitamin A inasaidia uzalishaji wa protini ambayo inasafirisha calcium kutoka kwenye damu kwenda kwenye mifupa. Umeona? Kwa ndio maana nasema unapotumia vitamin ADK utakuwa unatumia supplement ambayo unaua ndege wengi kwa jiwe moja, kwa sababu kwa mtu akitumia vitamini D tu peke yake alitakiwa awe na vitamin K, kwa sababu ukitumia vitamini D peke yake utafyonza calcium kutoka kwenye utumbo mwembamba, itaingia kwenye damu.
Ndio. Moja. Mm. Ndio. Mm.
Ikishaingia kwenye damu, so what?
Mm.
Lazima uwe na kitu ambacho kinawezesha kisafirisha calcium kutoka kwenye mishipa ya damu kwenda sehemu ambapo calcium inatakiwa ikahifadhiwe.
Ndio.
Kama wewe unatumia virutubisho vya calcium au unakula vyakula vyenye calcium.
Ndio.
Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba vitamini ADK inaimarisha kinga ya mwili, inaimarisha mifupa, inafungua mishipa ya damu ili mtu awe na afya njema.
Mm. Wow. Kwa kweli faida ni nyingi kweli kweli, lakini dokta umejitahidi sana kutuambia faida na kutufafanulia ili neno A, neno D na neno K. Sasa kwa nini maneno haya yamekuwa mengi A, D, K? Kwa nini lisingetafutwa neno moja tu hapa lingekaa na lingebeba ujumbe, kutokana na watu wengi sasa hivi kushika jambo kubwa kama hili na kwenda kuulizia supplement kama hii na kuwa mtihani kidogo.
Lengo letu sisi ilikuwa ni kumfahamisha mtu kwamba katika kopo moja anakuwa anapata virutubisho vitatu.
Mm. Mm. Ndio.
Atapata A, atapata D, atapata K.
Ndio.
Kumbuka hizi ni vitamins ambazo siku zote huwa ni marafiki by nature.
Ndio.
Kwa kitaalamu hizi zinaitwa fat soluble vitamin. Fat soluble vitamin ni vitamin ambazo zinapatikana kwa wingi kwenye vyakula vyenye mafuta.
Mm. Vitamin. Mm.
Kwa mfano mtu anapokula maini, anapokula mayai, umenielewa, anapokula samaki, anapata hizi ADK.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hizi ni vitamins ambazo zinapatikana kwa wingi kwenye fat food. Ndio maana zinaitwa pia fat loving vitamins.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo by nature vitamin ADK ni vitamin ambazo zinatembea pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu zinafanya kazi kwa ushirikiano, kwa mpokezano.
Mm.
Endapo ukitumia vitamini D peke yake hutapata manufaa makubwa. Ili uweze kupata manufaa makubwa ya kutumia vitamin D supplement lazima uwe na vitamin K.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana sasa sisi tukaboresha zaidi kwamba kumbe mtu anatakiwa kutumia vitamin ADK na sio vitamin D peke yake ili aweze kupata double effect au triple effect.
Ndio. Peke yake. Mm. Okay. Hapo ninaamini kwamba wafuatiliaji wetu wa vipindi vya afya wameelewa vizuri kabisa kuhusiana na somo letu la leo linalohusiana na mada ya virutubisho. Kumbe neno A, neno D na neno K ni mjumuisho wa vitu vingi, na ndio maana dokta akatuambia kuwa hiki kirutubisho kimoja kinaua ndege wengi. Dokta, kabla hatujamaliza kipindi chetu, tungependa utupe neno la nyongeza kwa wafuatiliaji wetu ili wapate kuelewa zaidi.
Vitamin A wengi wanaijua.
Sawa sawa.
Vitamin A inaongeza nuru ya macho.
Ndio.
Vitamin A inaondoa sumu mwilini.
Mm.
Vitamin A inasaidia kutengeneza kitu ambacho kinasafirisha madini ya calcium Kutoka kwenye damu kwenda kwenye mifupa na kutoka kwenye damu kwenda kwenye meno. Yaani kwa hiyo vitamin A inatusaidia kuimarisha mifupa pamoja na meno.
Ndio. Ndio.
Lakini vitamin K kama nilivyosema, vitamin K inasaidia kuwezesha vile visafirisha calcium kutoka kwenye damu kwenda kwenye mifupa.
Ndio. Upa.
Kwa hiyo vitamin K ni kama gundi ambayo inaenda kugundisha madini ya calcium yaliyozagaa kwenye damu, yanachukuliwa yanapelekwa kwenye mifupa.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo vitamin K ina faida kubwa sana katika moyo na katika mfumo wa mzunguko wa damu.
Ndio.
Vitamin D yenyewe kazi yake inafyonza madini ya calcium, lakini ili iweze kutimiliza lile jukumu lake lazima kuwepo na vitamin A na vitamin K.
Ndio.
Vinafanya kazi kwa ushirikiano. Kitu kingine, watu wengi wanapoona vitamin K wanafikiria ni ile vitamin ambayo husaidia damu isivuje kwa muda mrefu pale unapopata jeraha. Vitamin K zipo za tofauti tofauti, kuna vitamin K1 na kuna vitamin K2. Umeona eh? Sasa na kuna vitamin K1 ambayo inahusika na kugandisha damu pale unapopata jeraha, na kuna vitamin K1 ambayo yenyewe haihusiki na kugandisha damu.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi katika mada yangu hapa tumeweka huku katika nutritional fact, mtu akisoma kuna vitamin K1 ambayo inaitwa phylloquinone, ambayo hii haihusiki na kugandisha damu.
Ndio. Ndio.
Yenyewe inahusika na mambo ya mifupa, kinga ya mwili na mzunguko wa damu.
Ndio.
Lakini kuna vitamin K2, kuna MK4 na MK7, menaquinone 7 na kuna menaquinone 4.
Ndio. 4.
Hizi zote kazi yake kubwa huwa ni kusaidia calcium itoke kwenye mishipa ya damu iende sehemu ambayo inatakiwa ikahifadhiwe.
Ndio.
Ina maana husaidia kusafisha mishipa ya damu iwe vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe mtu anapotumia hii supplement ataenda kunufaika na kuongeza kinga ya mwili, ataenda kunufaika na kuimarisha mifupa na meno, ataenda kuimarisha kuongeza ufanisi wa mzunguko wa damu na moyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni kirutubisho kizuri sana, lakini pia ninachoshauri tu ni kwamba kabla mtu hajatumia aweze kuwasiliana na wataalamu ili aweze kupewa elimu zaidi, ndipo aweze kunufaika zaidi na hiki.
Ndio.
Lakini pia unapokuwa unatumia virutubisho, kusudio lako ni nini? Uwe na afya njema, uondoe matatizo yanayokusibu.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini usifikirie hiki ndio kitafanya miujiza huku unaendelea kuvuta sigara, kula mavyakula yaliyokaangwa kwenye mafuta mengi, kuendelea kula ovyo ovyo. Lazima uhakikishe ya kwamba unakula vizuri, ndipo unaweza kupata overall effect nzuri ya kutumia virutubisho vya aina yote.
Sasa kirutubisho tumekiona, tumejua faida zake, tumejua kinasaidia nini. Endapo mtu anakihitaji kirutubisho hiki cha Getfine ADK Vitamins, atakipata wapi?
Hivi virutubisho vimesambaa sehemu mbalimbali katika pharmacy mbalimbali au katika maduka mbalimbali ya dawa. Kwa hiyo mtu anaweza akawasiliana na sisi tukamwelekeza anaweza akapata wapi kama yuko mbali na mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini pia kama yuko Dar es Salaam anaweza akatembelea hapa NSAMBO Healthcare, tuko opposite na hospitali ya Mwananyamala, Kinondoni, Dar es Salaam.
Ndio.
Ndio.
Nashukuru sana Dr. Boaz kwa somo letu zuri la leo. Nina imani mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, ukisikia neno kirutubisho au supplement utakuwa umeshaelewa kitu gani kinachozungumziwa, maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanajua au wanafikiri kuwa hii ni dawa, kumbe hii siyo dawa, ni kirutubisho. Nina imani umejifunza vya kutosha katika somo letu la leo. Ili uwe wa kwanza kupata mada zetu mbalimbali za afya zinazohusiana na mambo ya lishe, kama una magonjwa ya lishe kama kitambi na uzito mkubwa, kisukari, presha, shinikizo la juu la damu, mvurugiko wa homoni, ugumba na kadhalika. Usisahau kusubscribe ukurasa wetu wa YouTube kwa jina la Dr. Boaz Mkumbo MD, lakini pia tufollow kupitia ukurasa wa Instagram na Facebook kwa jina la NSAMBO Healthcare na ile peji ya Sayansi ya Mapishi. Mimi naitwa Dilunga, ulikuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Kumbuka Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine.